Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi? Shwari.
Shwari kabisa.
Safi, kwa majina nani?
Kwa jina mimi naitwa Lusabaya.
Sasa shangwe limekuwa kubwa sana la kwenda nusu finali.
Yeah.
Niambie sasa, wewe kama shabiki wa Young Africans, umeonaje performance yako kutokea pale kwenye hatua ya makundi, robo finali mpaka kufikia hatua hii unaenda nusu finali? Jana umemaliza game pale Lupaso na Rivers United kupata draw ambayo pia imekubeba kwenye on aggregate kule mabao mawili ya kule kwao.
Kwanza Profesa Nabi target zake, yani target za mwalimu zimekubalika kwa sababu cha kwanza ni kwenda nusu finali. Na kichokoza Profesa Nabi anahitaji ni kwenda nusu finali. Maana yake kwamba mechi tulimaliza tukiwa Nigeria na kila mtu aliona kwamba pale Nigeria mtu anakula goli mbili. Maana yake Profesa Nabi baada ya kurudi Dar es Salaam alijua kwamba bado kuna mechi nyingine ngumu. Maana yake kwamba niona kikosi cha jana. Maana yake rotation ya mwalimu Profesa Nabi ni kuamua kupanga kikosi ambacho tayari kwamba sio kutumia energy kubwa. Maana yake kwamba ushindi aliopata Nigeria alikuwa shamaliza kazi. Sasa basi maana yake kwamba ni kuja kumalizia kiboro kilichobakia. Sasa basi maana yake Profesa Nabi kwa sasa mahali alipo unaona kwamba ni mwalimu ambaye ana target zake kwa ukiangalia kwa makini imetimia. Sasa tunakwenda kuangalia kwenda tena finali, sio kusubiri tena finali. Maana yake kwamba hapa tushavuka. Na target za mwalimu Profesa Nabi kila mtu anajua. Maana yake ni kocha anacheza kwa mbinu. Ndio maana mechi ya Nigeria uliona kabisa aliingia kwa mfumo wa kumdanganya mpinzani kwamba ameingia na mabeki wa kukaba na hatimaye kufuzu. Ndio maana uliona kwamba Yanga Afrika sasa hivi ni timu ambayo inafanya rotation na wachezaji wa kutosha wako pale.
Sasa unaiona Yanga hapo mbeleni kwenye nusu finali zaidi kwenda finali na labda kuja na ubingwa hapa nyumbani?
Ndugu mtangazaji, Profesa Nabi sina wasiwasi naye. Na target za mwalimu unaona kabisa ni mwalimu ambao kwanza akiwa ugenini anajua acheze vipi na mpinzani wake. Na hata mechi na Rivers uliona. Maana yake kwamba kama tunakutana na mtu kama Marumo, yule anakufa nje ndani. Mimi na hakika. Yaani ukiangalia Yanga Afrika ni timu inaweza kupambana na timu yote barani Afrika kwa sasa. Ni kwa sababu ni timu ina mwalimu ambaye benchi la ufundi liko fiti na wachezaji wana performance kubwa. Maana yake kwamba timu hii inapokutana na mtu aina yoyote anaweza akala kichapo cha goli 2 mpaka 3 kuendelea. Yaani tumwangalie sasa Profesa Nabi, labda timu kama Marumo ya South Africa. Maana yake kwamba ile ni timu ambayo unaona kabisa ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Marumo na Yanga Afrika, unaona kabisa Yanga Afrika kuna wachezaji wana performance kubwa na wengine mpaka medali washai kuvaa. Yaani maana yake sasa unaona kabisa Profesa Nabi maana yake kwamba ili kombe linakuja hapa. Ni kwa nini? Kwa sababu wachezaji walioko nao ni wachezaji ambao wana performance kubwa na wana uwezo mkubwa wa kucheza na wengine mpaka medali washai kuvaa. Maana yake kwamba unaona leo Profesa Nabi amekaa kikosi chake, maana yake yani kuna wengine maana yake kwamba ukiangalia wachezaji waliokuwa pale Yanga Afrika kwa sasa ni wachezaji wengine wameshacheza michuano hii na wanajua umuhimu wa michuano kama hii, ambayo sio wachezaji ambao ni wageni kwa sasa.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Yeah.
Habari yako kiongozi?
Ibada salama kama kawa.
Shwari kabisa. Uzima upo na furaha tele.
Yaani ni sherehe kwa ujumla kama unavyojua. Tunatamba wanayanga, no, watu wa kimataifa kama kawaida, no.
Watu wa kimataifa zaidi. Sasa kwa majina, kwa faida ya mtazamaji ni nani?
Kwa majina naitwa King David Junior, ni mwanachama kindakindaki na shabiki kindakindaki wa timu ya Da Young African.
Sasa unaenda watetezi wa taifa hili, wale wengine.
Watetezi wa taifa hili kama kawaida. Wale wengine tusiongelee, wenyewe mwisho wao umeshafika, ulifikia hapo. Lakini timu ya taifa inaendelea, ndo Yanga, unaona? Unaona? Yanga ndo kama timu ya taifa kwa nchi hii sasa hivi. Kwa hiyo ukiongelea Yanga ina maana unaongelea ni jitu fulani nene sana. Unaona? Unaona? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ukiwa Yanga tangia jana niliwaambia mashabiki wa Yanga. Unaona? Sasa hivi ukiwa Yanga wewe ni kuongea Kiingereza tu. Unaona? Kila sehemu akisemesha shabiki wa Simba wewe hata kama ujue jibu tu yes. Kama jibu no, jibu yes. Unaona? Kwa hiyo ni klabu moja ambayo Imekuwa ya kwanza Afrika Mashariki kufuzu kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kwa ukanda wa CECAFA hakuna timu nyingine iliyowahi kutokea tofauti na Yanga. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwanza, shukrani za dhati ziende kwa Profesa Nabi. Unajua kwenye elimu huwa kuna astashahada, kuna stashahada, kuna shahada, kuna shahada ya uzamili, kuna shahada ya uzamivu. Alafu kuna profesa, ina maana we ni mbobevu. Unaona? Yaani huyu ni mwalimu wa walimu. Unaona? Mbona ukimwongelea Nabi kwa kule duniani kama unamwongelea Pep Guardiola kwa sasa hivi kwa Afrika. Maana kila klabu inatamani kuwa naye. Au wewe mwandishi unafikiriaje jambo kama lile?
Simba lakini pia wana Guardiola wao, umesema Pep Guardiola.
Yule ni wanamuita wao. Unaona, wanamuita wao, lakini kulingana na performance ya klabu ni maneno tu walimbatiza, unaona, lakini sio kweli. No, ili uitwe unahitaji uwe na mbinu. Unaona, kama tuliye naye sisi. No, Nabi, unajua ndugu mwandishi, kinyonga, usifanye biashara ya kinyonga kwa rangi. Unatakiwa ufanye kwa uzito wake. Unaona? Kwa hiyo Nabi, Profesa Nabi ni sawa. Ukienda kwa Profesa Nabi ukaja na mawazo ya mechi aliyocheza juzi jana, ukafikiri kwamba kwenye approaching ya mechi inayokuja atafanya hivyo, utakuwa unafanya biashara ya kinyonga kwa rangi yake. Haiwezekani. No. Nabi anabadilika kulingana na nini? Na mazingira. Kwa hiyo mwandishi, ni kwamba kwa Yanga hii sasa hivi inaweza ikakompeti na timu yoyote barani Afrika kwa sasa hivi. Unaona, ingawa wenzetu walisema kwamba tuliangukia kule kwa Maruza, lakini na wao msimu uliopita walikuwa kule, umeelewa? Walikuwa kule na walishindwa kufika hata ile nusu fainali. Lakini kwa Yanga tumevunja rekodi, tumeenda mpaka kule, unaona? Sasa hivi tunawaza fainali, sio nusu fainali, tunawaza fainali, ndio tunakoelekea. Unaona? Kwa hiyo ndugu mwandishi, ukao ukijua kwamba kwa Yanga hii sasa hivi ni Yanga ya fainali, sio Yanga ya nusu. Labda kama una swali jingine.
Asante sana, mimi nadhani imejitosheleza.
Unajitosheleza. Una swali jingine?
Swali jingine naweza kukwambia tu kuhusu mitandaoni. Sasa mitandao ndio maisha ambayo tunaishi. Sasa hivi watu washaanza kuandika kuhusiana na Feisal, wakifufua zile issue za Feisal, akisema kwamba Feisal timu hayupo, imefika nusu fainali. Kuna kitu anakikosa Feisal. Unadhani kwa Feisal kuwepo nje sasa hivi timu inakuwa na mafanikio kama haya, kwa kina mtengenezea athari yoyote?
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.